Alaikum.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa binafsi mimi nimesikiza hotuba zako nyingi tofauti tofauti, hasa za jinsi ya kusujudu, jinsi ya kushahadia, lakini kuna wenzetu wengine ambao wanaswali lakini hawafungi swala, yaani wanasimama tu hivi.
Ndio.
Je, hii imekaaje?
Ndio. Sawa. Al-akhi anauliza kwamba katika maelezo yetu tumetaja sujudi na vitu vingi sana, lakini hatujaelezea masala ya mikono, unyanyuaji wa mikono. Nafikiri kabla ya hii kutoa fursa ya maswali nilisema kwamba tumemaliza hatua ya swala kwa upande wa nini wa faradhi, imebakia hatua ya swala kwa upande wa nini wa sunan, ambayo Mungu akituwafikia tutakuja kuifanya kuanzia huko Shawwal na Dhulqaada. Kwa mnasaba sasa hivi tumeona tuanze kuelezea nini as-saum, kwa sababu siyam nayo ni jambo ambalo muhimu katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu kila mwaka inatupitikia na wengi wetu tunakuwa hatupo katika wajhi sahihi. Kwa hiyo tukaona munasaba wa tuanze kueleza mapema, kwa sababu huwa tunaieleza ndani ya Ramadhani, lakini huwa hatumalizi, tunafika nusu, mara nyingine inabidi tufanye haraka haraka na inakuwa kitu sio kizuri katika masala. Kwa hiyo tukija kuingia ikiwa kipande kingine sasa, maana tumemaliza swala upande wa nini wa nguzo za swala, itakuja sasa sharti za kusihi swala, zitakuja nini, zitakuja suna za swala, kuna kitu, kuna adhana kabla yake, kuna hivi, kuna kunyanyua mikono na nini, zote tutakuja kuzieleza. Ndio kinaingia kipengele kama hicho. Kunyanyua mikono ni sunna, lakini pia kufunga mikono ni sunna, lakini zinapishana. Sunna ya kunyanyua mikono ni sunna ambayo tunasema ni muakkad, au sunna ambayo inaitwa kwa jina la sunna mkokotezo. Na swala la kufunga mkono au la kufungua au mahala gani pa kufunga mkono ni swala la haia, yani kipambo cha swala, ni swala ambalo la haia, kipambo cha swala. Kwa hiyo ikitokezea mtu ameacha hichi kipambo cha swala, swala yake haiharibiki, lakini zipo riwaya kwa nini watu wameachia mikono, zipo riwaya kwa nini watu wanafunga mikono. Katika kufunga mikono riwaya ni hizo hizo, lakini wapo watu wametofautiana. Ile mafauka sadri watu wameifahamu vingine. Uliofahamu lugha fauka sadri sio kifuani. Uliofahamu lugha fauka sadri maana yake ni yani fauka as-surra, kama alivyoeleza Mashafi. Tukifika masala yake tutaeleza kwa uzuri. Kwa hiyo hizo namna ambazo zilivyo katika ufungaji wa mikono. Kwa hiyo unachotakiwa kuelewa tu, kufunga mikono ni kipambo katika vipambo vya swala, sio katika ambazo hata vile suna, mfano ikiwezekana kwamba ukikosa unataka uilipie na sajda sahwi au sujudu sahwi, sio katika suna hizi, ni hayati, zikikosekana hakuna kitu chochote. Kwa hiyo wanaoachia mikono na ufunga na wanaoachia mikono bila kufunga na wale wanaofunga wako katika usahihi wa swala zao, lakini tutakuja kuitolea maelezo kwa nini wanafungua, kwa nini hawa wanafunga. Ni kutokana na baadhi ya riwaya zilizokuja, na hiyo ni darsa hasa ambayo lipo baada ya kuja kumaliza. Tutaanza zile mambo ya nini ya sunan, ambao mlango mzima unaanza babu sunani swala. Akatwambia suna ni nyingi sana, mlango wa suna za swala, lakini suna nyingi sana. Akianza suna ya nini ya adhana wal iqam, na hizo zote zinakuja, rafi yadaini, namna gani uelekee, khushui, zote zitakuja kuelezwa. Allahu taala a'lam. Kuna swali jingine la mwisho?